Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu kwenye updates zetu kuntu kabisa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Je, weekend yako by the way ikoje? Hii ni weekend ya pili I think tangia tulipoweza kuingia mwaka 2024. Ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele. Naibu Rais Rigathi Gachagua amekuwa akitumika sana sana na viongozi wa Kenya Kwanza ili kuweza kumsomea Raila Odinga, akimsomea Uhuru Kenyatta, akimsomea Maina Njenga pamoja na viongozi wengine. Kwa upande wa Raila Odinga anasema kwamba yule mzee wa maandamano. Kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anasema kwamba yule mtu ambaye aliweza kusabotage economy akamaliza mpaka store hakuacha chochote. Kwa Maina Njenga anasema eti kwamba yule mtu ambaye anataka kufufua kikundi cha nini? Kikundi cha Mungiki katika taifa la Kenya. Bwana Riggy G katika taifa la Kenya amekuwa akionekana kwamba ni jogoo, lakini ujogoo wake uliweza kuisha siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi ni wa Januari mwaka 2024, kipindi ambapo aliweza kuwa embarrassed katika taifa ama katika kiziwa cha Zanzibari, mahali ambapo alikuwa ameenda kwa kuwakilisha Rais William Samoei Arap Ruto, ambaye maybe aliona aibu kwamba Wakenya wataanza kumsomea kwamba ameanza kutembea tena mwaka huu mpya sana sana, akamtuma Riggy G aende kumwakilisha kule kwenye hafla ambayo ilikuwa imeandaliwa pale na Rais wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Riggy G aliweza kuaibishwa kivipi? Baada ya ule mkutano kuweza kukamilika, Rais wa Rwanda ambaye ni Paul Kagame aliweza kuachia ujumbe fulani kwenye mitandao ya kijamii. Unajua hawa maraisi wako na ile tabia ambapo unakuta kwamba yale mataifa ambayo yameweza kuungana nao kwenye maybe sherehe wanapiga mapicha, alafu kila rais anajaribu kushare mahala ambapo alikuwa. Sasa Paul Kagame wakapiga picha vizuri na viongozi ambao walikuwa upande wa Zanzibari, akataja viongozi wengine akamlenga Riggy G. Je, ni sababu gani ambayo iliweza kufanya kalenga Riggy G? Ujogoo wa Riggy G unajulikana katika taifa la Kenya pekee, lakini kule nje hatambuliki. Lakini si anatambulika kwa sababu kipindi ambapo aliweza kutumwa upande wa Zanzibari, ujumbe ulikuwa umeshatumwa kutoka Kenya kuelekea pale kwamba Riggy G ataelekea pale kwenda kumwakilisha rais wa taifa la Kenya. Kipindi ambapo aliweza kuelekea pale, so marais ambao walikuwa pale kama vile Yoweri Museveni, huyo Paul Kagame, rais wa Zanzibari ambaye ni anaitwa nani? Mwinyi, somebody Mwinyi, alafu na rais wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, walikuwa wanajua kwamba Riggy G ataelekea pale. Wengine wakatambua Riggy G, Paul Kagame akaweza kumlenga Riggy G. Je, ni sababu gani ambayo iliweza kufanya? Hiyo ndio tunataka tuweze kujadili hapa. Jinsi ambavyo unaona hapo, Kenyans react after Kagame snaps Gachagua in a social media post. Jinsi ambavyo unaona hapo, alafu hapo hivyo nikakuwekea picha. Ukaweza kuona Riggy G ameangalia kando, Kagame naye ameangalia kando akiwa amevaa miwani yake, alafu huyu rais wa Uganda Yoweri Museveni naye yuko hapo hivyo. So unaona Riggy G alikuwa hapo hivyo amekaa na marais. Lakini bwana Paul Kagame akatambua wengine kwenye chapisho ambalo aliweza kuchapisha kwenye mtandao wake wa Twitter na akamlenga Riggy G. Tupitie hilo chapisho kwanza, alafu tuweze kuona ni nini kiliweza kufanya akaweza kumlenga Riggy G. A social media post by Rwandanese President Paul Kagame has elicited mixed reactions online after he appeared to snap Deputy President Rigathi Gachagua. Kagame had shared a photo on social media where he recapped events from the 16th anniversary of the Zanzibar Revolution celebrations held in Tanzania on Friday. Ironically, in the photo, Kagame was pictured sitting between Gachagua and Ugandan President Yoweri Museveni, However, while Kagame recognized the leaders who attended the meeting in the caption, there was no mention of Kenyan's second in command. Kagame only recognized the president of Zanzibar, leader Hussein Ali Mwinyi, Tanzania President Samia Suluhu, Uganda President Yoweri Museveni, while ignoring Gachagua. Unasikia mtazamaji wangu, mambo yamechemuka. Je, ni sababu gani ambayo iliweza kufanya Riggy G akaweza kulengwa licha kwamba alitumwa kutoka hapa nchini kuelekea Zanzibar na Rais William Samoei Ruto, na ujumbe uliweza kutolewa hapo ukapelekwa Zanzibar kwamba Bwana Ruto hataweza kufika, lakini mtu ambaye atafika ni Riggy G aweze kumuwakilisha. Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia kwa undani, tuweze kujua ni sababu gani ambayo iliweza kufanya. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Wacha nichukue fursa hii vile vile kuendelea kuwashukuru shabiki zetu wale ambao mnaendelea kutupea sapoti, vile vile bila kusahau wale shabiki zetu ambao wameweza kupiga subscription na wametupea support mpaka tumefika 50 plus thousand subscribers. Kama wewe ni mgeni vile vile na kukaribisha, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, like video, bonyeza kengele yani turn on notification bell, alafu tafadhali share kuelekea kwa group 1 2 3 ili waweze kupata ujumbe huu ambao tunaendelea kusemezana kutoka hapa. Karibu tusonge mbele, lakini kipindi ambapo natusemeza ama unatoa maoni yako, kitu ambacho kiliweza kufanya Bwana Riggy G kuweza kugomewa, hakuweza kuwa mentioned kwenye chapisho la rais wa Rwanda, tuambie ni ambalo ulipo, kama uko taifa la Kenya, kama uko Rwanda, kama uko Uganda, kama uko Amerika, bla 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 bla. Karibu tusonge mbele. Wewe unahisi mtazamaji wangu, ni kwa nini Paul Kagame aliweza kumsnap Riggy G licha kwamba walikuwa wamekaa na yeye, imagine kwa kiti, amegundua kwamba huyu ni deputy president wa taifa la Kenya. Hakuweza kumtambua, akatambua wengine, akasahau Riggy G. Unahisi kwa nini? Na ndio maana nakwambia kwamba ujogoo wa Riggy G maybe unajulikana katika taifa la Kenya peke yake, kule nje hajulikani. Kule nje kumaanisha kwamba hawamjui, walimsahau. Sababu yangu ya kwanza ambayo ninaona kwamba iliweza kusababisha Riggy G akagomewa kutambuliwa, kama unakumbuka vizuri, ama sababu yangu ya kwanza inaonekana kwamba kuna uhusiano ambao hauko sawa kati ya Kenya na Rwanda. There is some differences between Kenya and Rwanda. Nanielewa? Kuna kukosana kati ya Rwanda na Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Kama unakumbuka mwaka uliopita tarehe 19, mpaka nakumbuka tarehe, bwana huyu waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen aliweza kuelekea kwenye kituo cha Citizen TV kwenye mazungumzo wali ambapo alikuwa anajadili, ambapo aliweza kuulizwa mbona wasilete sheria ambazo zinajaribu kupunguza ajali barabarani. Akasema kwamba taifa la Kenya, okay, Mkenya fulani akaweza kulinganisha taifa la Kenya na Rwanda, wakasema kwamba Rwanda ni taifa kidogo lakini liko na maendeleo, hamna ajali nyingi barabarani. Bwana Murkomen akasema kwamba taifa la Rwanda linatumia kitu ambacho kinaitwa dictatorship kuweza kurule. So akaelezea Wakenya kwamba Rwanda hata sheria za barabarani wanatumia dictatorship kuweza kufanya nini? Kuweka maybe sheria kwamba maybe ukiweza kupatikana umeweza kuvunja sheria barabarani unapigwa faini fulani, maybe ukipatikana umeweza kufanya tendo fulani unapigwa faini fulani. So alikuwa anaashiria kwamba taifa la Kenya limeweza kupiga hatua, halitaki mambo na dictatorship, unlike taifa la Rwanda ambalo liko na dictatorship. So mambo yale ya Bwana Murkomen kuweza kuzungumza hivyo hayakuweza kukalia taifa la Rwanda vizuri. Disemba nzima tukaweza kuona mtafaruko, kukosana kati ya uhusiano wa Kenya na Rwanda ukaendelea. So inaonekana kwamba kule kukosana yale maneno ya Bwana Murkomen eti kwamba taifa la Rwanda ni dikteta, inaonekana kwamba ndio aliweza kusababisha huyu mtu ambaye anaitwa rais wa Rwanda Paul Kagame hakuweza kumtambua Riggy G. That's according to me. That's according to me. Nambari mbili, huenda kitu ambacho kiliweza kufanya Bwana Paul Kagame kutomtambua Riggy G, huenda Riggy G hajulikani vile. Unajua hawa marais wako na tabia fulani, unakuta kwamba wanajuana, yani wanajuana wao marais kwa wenyewe. Huenda Riggy G hajulikani sana, hajaweza kukua yani familia kuelekea kwa rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame. Nielewe mtazamaji wangu, inaonekana kwamba Bwana Riggy G hajakuwa familia sana kuelekea kwa rais wa Rwanda ambaye ni Paul Kagame, na huenda aliweza kusahau, na nielewa. Lakini sasa haya maneno ambayo Bwana Murkomen aliweza kusema eti kwamba taifa la Rwanda ni dikteta. Ukiweza kukombea taifa la Rwanda na Kenya, ni taifa gani ambalo ni dikteta? Tusemezane ukweli mtazamaji wangu, ni taifa gani ambalo ni dikteta? Ha? Tuangalie taifa letu Kenya hapa nchini. Sheria zinatoka mahakamani, serikali inaamua kupuuzilia mbali zile sheria, yale maamuzi kutoka mahakamani. Mfano, mahakama ikaweza kupiga housing levy briki, mahakama ikaweza kupiga Social Health Insurance Fund briki, lakini Bwana Ruto amekuwa akisema kwamba itabidi aweze kuweka sheria hizo kando afanye kazi. Kumbuka kwamba kipindi ambapo kitu ambacho kinaitwa conservatory order imeweza kutolewa kutoka mahakamani, hiyo ni kumaanisha kwamba ule mchakato ambao ulikuwa unaendelea unafaa kusitishwa. Kama huu mchakato wa housing levy, kesi yake itakuja kuamriwa date 26 Januari 2024. Hatujui iwapo housing levy itapita ama itaweza kuangushwa. Na nielewa. So kipindi ambapo conservatory order imeweza kutolewa ni kumaanisha wakati ule iliweza kutolewa mwaka uliopita, housing levy ingesimama kote nchini. Hapa penye anasema sijui ameweza kuajiri watu 120 wasimamishwe kwanza ili process zifuatwe, ikipatikana kwamba iko sawa ndio iendelee. Dictatorship. Tumeweza kuona Bwana Ruto akimtishia mtu ambaye anaitwa Jaswant Rai, akitishia mahakama hapa nchini. Is that not a dictatorship? So huenda haya maneno ya dictatorship ndio yaliweza kusababisha Bwana Riggy G akalengwa. Lakini according to you, wewe unaona ni nini? Unaona Riggy G anajulikana Kenya peke yake, ajulikani kule nje, ama ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha Riggy G hakutambuliwa? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.